Hiyo naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, mzee wa mawe. Mimi nikwambie tu kitu kimoja, kwa kuhakikisha unapata zile updates, trending news, info na habari zote za hapa town za mastaa wote. Make sure una subscribe Sadi TV online, utakuwa umetisha sana, kwa sababu utakuwa unapata zile story exclusive interview za on the right time. This is Mr. Pimbi right here, mzee wa busara, mzee wa facts. Till next time.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Sadi TV. Weekend fulani hivi amazing sana, tuko beach hapa tunakuja kuvuta upepo, nikakutana na kaka mkubwa hapa. Naye si mwingine bali ni bwana, niko na ripota wa mchongo, tunapiga naye maswali moja mbili tatu kuhusiana na kazi yake na changamoto za kazi.
Ripota wa mchongo.
Mambo vipi?
Kama kawa bro.
Mwanangu, kazi yako hii ulianza kazi nyingine kitambo au ulianza moja kwa moja na kazi yako hii ya ripota
Kwenye sanaa au kwenye nini?
kwenye sanaa hii hapa ambayo uko nayo?
Kwenye sanaa mimi kwanza ni mwigizaji, naigiza movie kawaida, na ukijaribu kuangalia nimefanya kazi na wasanii tofauti. Kwa mfano kama kwa Kicheche nimefanya naye kazi Kicheche kwenye Kibenteni, Jini Latifa, ukija kwenye Kibenteni, hata hii Pesa na Matatizo nipo. Kwa hiyo mimi ni mwigizaji wa kawaida nje ya uripota kaka.
Kwenye movie ile ya Kibenteni, wewe kama wewe umecheza kama nani?
Kwenye Kibenteni nilicheza kama mganga, na nilicheza kama mganga kuna kwenye kama episode ya 10, 11 nimecheza kama mganga. Kicheche alikuwa amepata ukichaa. Kwa hiyo katika kumpeleka hospitali ikaonekana kwamba dokta akasema huyu wamepima ugonjwa, hamna ugonjwa wote. Kwa hiyo nikaenda kama mganga kwa ajili ya kuangalia. Kwa hiyo kwenye Kibenteni nimecheza kama mganga.
Bwana, safari yako imeanza mwaka gani?
Safari yangu ya sanaa. Safari yangu ya sanaa sio kitambo sana. Unajua mimi nimeshawahi kuimba. Nimeimba lakini kule nikaonekana producer akawa ananiambia wewe ni hovyo hovyo, sauti yako sijui imekaje. Nikaacha mziki. Baada ya kuacha mziki ndo nikaanza kuwa comedian. Nikatoka Mbeya. Mimi hapa Dar es Salaam nimekuja mwaka jana. Mwaka jana mwezi wa 8. Umeelewa? Mwaka jana mwezi wa 8 na no, mwaka juzi mwezi wa 8. Kwa hiyo tuseme na kama miaka mitatu minne hivi kwenye game tangu nianze.
Comedy.
Comedy nimeanza mwaka, comedy niseme nimeanza mwaka jana.
Mwaka jana ndio umeanza.
Mwaka jana ndo nimeanza.
Ni changamoto gani ambazo unazikuta kwenye comedy hapo?
Bana, changamoto nyingi, wewe mwenyewe unaelewa. Changamoto nyingi sana sana sana. Kwanza nikianzia, unajua sasa hivi sanaa sasa hivi usitegemee mtu akutoe. Yaani wewe ndo yani wewe pambana ujitoe, yani pambana wewe, kwa sababu unaweza ukaenda kwa mtu akakuonyesha njia. Umeona, mimi nimeanzia kuonekana kwa Kicheche, ndo kanionyesha njia, watu wameanza kunijua. Baada ya pale mwisho wa siku watu wameanza kunijua jua. Baada ya pale, baada ya kufanya kuripoti kama tukio moja hivi nikaona limeitika, nikasema humu humu. Kwa hiyo nikaanzia pale, lakini ukiacha hivyo changamoto ni nyingi, hususan kwenye kazi yangu ya uripota kaka. Changamoto nyingi.
Bana, ni kazi gani ambayo ulifanya ukaona kabisa hii hapa nimekandamizwa, hii hapa nimepigwa kweli?
Kazi ambayo siwezi kuisahau, kuna siku moja Ilala Boma nimeenda pale ilikuwa gym. Umeona? Yaani hiyo clip mtu yote kama ananifuatilia vizuri hawezi kuwa haifahamu hiyo. Nimeenda gym pale miamba, afu jamaa kavaa pensi ya jeshi nini, nilipofika pale mimi naye tena ugolo wa kuvutia gizani tena ukanichanganya. Nikafika pale nikaanza, hiki ni kituo cha akina mama waliotoa mimba, sijui wanagawa uji wa lishe humu ndani wote wanawake, afu kijaribu kuangalia miamba ndio inapiga gym mle. Kwa kilichoendelea pale ni kwamba nilivyosema vile, wakati naanza kuingia mlangoni yule mwamba hakwepo. Nikawakuta wamba wale, nikasema hawa na amudu hawa, atakuwa akimbia na wakimbia. Sasa wakati naripoti pale kumechangamka, kumbe yule mwamba kaingia, sikuona, alafu kakaa nyuma yangu. Kwa hiyo mimi pale nimechanganya humu ndani wanawake watupu, wametoa mimba, wamekuja kuseti vifuko vya uzazi vikae vizuri. Kugeuka nikaona bwana mkubwa ndo anapasha pasha. Nikasema sasa kama ripota wa serikali, ripoti ikiishia njiani sio vizuri. Kwa hiyo nikaliunga bana. We
Kuunganisha tu.
mambo kilichotokea pale ninachokumbuka yule jamaa hakuongea.
Kilichotokea?
Yaani alikuja tu, sasa mle ndani kuna vioo. Sasa ukiangalia huko unaona kama ndo nje, yani vioo vinavyochanganya vile. Nikawa niko simama nataka kutoka, kumbe ndo kioo kilipo.
Jamaa kanidaka kaninyanyua. Yaani alininyanyua hivi sikuelewa. Kameramani kashakimbia yupo nje. Umeelewa? Kaninyanyua juu juu kanidondosha kwenye mawe chini. Yaani kanibamiza pale kwa tofali afu na kipigo kikafata. Umeona kuna nani moja nimeshawahi kucheza na bandage kichwani. Umeona? Kwa hiyo ndo nilivyotoka pale.
Kwa hiyo bandage ile ilikuwa ni serious, ulikuwa uigiza.
Jamaa alinigongesha kwenye tofali. Yaani anibamiza hivi akanigongesha kwenye tofali. Umeelewa? Nikawa nimenani, nikawa nimeumia upande huu. Baada ya pale nikaenda pharmacy nikafunga. Dasa nikawaza, ndugu yangu, umeingia location, kamera umekodi, afu hiyo content moja hiyo hiyo, nikaona hapana, uongo. Kwa hiyo nikahama, nikapanda gari Gongo la Mboto. Gongo la Mboto, yaani siku ile ilikuwa kama nina mikosi. Nimeenda Gongo la Mboto pale stendi pale unavotoka kutokea lelini. Njia niliyopita kumbe njia inaenda kutokea kituo cha polisi. Sio umeelewa, niko hivi nikatokea kituo cha polisi. We babu ripota wa serikali, lakini kuna mazingira mengine, na japokuwa nasemaga siogopi lolote, kuna mazingira mengine babu.
Wewe si ripota wa serikali lakini
Nikamwambia wewe fala njoo hapa. Kwa sababu nilikuwa na kameramani alafu na mtu anayetusaidia saidia kubeba vitu. Kwa baada ya kuona tunaitwa, mimi nikainama, nikaona balaa lile limenikosa tena hapa, nikutana na balaa lingine. Nikainama, akasema wewe. Da, nikaenda mwanangu. Baada ya kwenda pale akaanza kusimulia, sijui huyu fala anazingua watu, anaweza akakuharibia kazi. Wakaanza kunizingua pale, wanataka wanifungulie mashtaka sijui na nini. Baadaye wakaanza kucheka tu, akaniachia. Haya, endelea kuhoji.
wakiamsha.
Pale uamshe tena ndugu yangu. Nikaona pale ngoja niwaache kwanza. Walivyonipa go ahead pale kwamba endelea. Sikuchelewa, nikazunguka pale pale, nikaingia sokoni pale pale. Nikakiwasha pale pale, nikapata content, nikaingia. Lakini moja kati ya content ambazo ziliniingizia hela, ambazo zilinitambulisha vizuri, ni hiyo ambayo niligongeka pale wanajeshi wale. Umeona? Kwa hiyo mimi naamini ukifanya kitu cha hatari, unafanikiwa. Umeona?
Vipi mafanikio mpaka sasa ni kiasi gani ambayo ushakuwa na 100% au 50% ushakuwa nayo ya mafanikio?
Alo bado, alo. Yaani bado. Yaani ndio maana mimi kwenye kazi zangu, yaani unajua mashabiki zangu mimi wanaenjoy wakiona mimi nimepigwa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sasa yani mimi naonaga nikimhoji mtu kama hajanikanda, yani kama hajanikanda anaona kama kuna kitu hakijakaa sawa hivi, yani haiwezi kwenda vizuri. Kwa hiyo kwa hiyo mafanikio bado, yani bado. Na walinitabiria kwamba sijui kama nitavuka kuja 24, lakini nimevuka, umeona? Kwa hiyo mwaka huu naamini, yani mwaka unavoisha, hata kama nimevunjika mkono, nimevunjika mguu, ili kusudi tu niwe na hela, yani nitembelee gari nionyeshe kwamba plank inalipa.
Bana, mashabiki wanalalamika, shemeji vipi? Au mwenzangu Jogoo hapa ni mlima.
Shemeji yenu bana, da. Bana shemeji yenu ni swala la kusikitisha. Of course kwa sababu sasa hivi mara ya kwanza huwezi ukamwomba namba demu akakupatia. Yaani nikiwa hivi huwezi ukamwomba namba demu akakupatia cha kwanza. Nishawahi kumwomba namba kwenye gari demu. Nilikuwa natoka Mbagala naenda Mbezi. Nikivaa vizuri mtu aweze kunigundua nimevaa fresh nini. Nimeomba namba mtoto kanipatia. Si nikasinzia vipi ndugu yangu, kofia ikanani. Sasa narudishia nikajua hajaona. Piga simu baadaye apokei mwanangu, haya mwisho wa siku kani block. Mambo yakawa ovyo. Alafu ikaja zikapita kama miezi hii miwili. Kanitafuta. Mimi nani? Oh, mimi mtu fulani. Umeona, siwezi kumtaja sije nikampeleka mjini. Mimi mtu fulani. Umeona nini shida? Nimekuona sijui na nini, nikamwambia basi ishie hivyo kuniona. Umeona? Lakini sasa hivi DM watu wanasumbua hivi hata mtaani tu. Yaani hata mtaani ninapofanyia kazi, mtu mwingine anakuja na kupenda hata na kipara chako hivyo hivyo. Sasa mimi na mapenzi ndugu yangu, mimi nahangaika kupata ripoti ya serikali, wewe niambie mapenzi rafiki yangu.
Kwa hiyo mtu akija kukuambia ati achana na hii kazi, fanya movie serious, unaweza kama
Naweza nikamtumia majambazi. Yaani mtu, yani kupigwa kote nilikopigwa, visanga vyote nilivyokutana navyo, afu mtu aje niambie acha kulipoa, yani acha plank. Mimi nishazoea. Yaani sasa hivi nimekuwa kama chizi, yani kwenye plank da, yani
kama vile John Cena kwenye ulingo.
yani mtu wote nikimwangalia hivi na ndio maana hata njiani, hata mtaani ninapoishi na nini, yani naweza nikakutana na mtu yani bila hata kutarajia, si shuti wala nini, naweza nikamwamshia tu mtu alafu nikamwambia niko nakuzingua, nikapita zangu hivi. Lakini ndo maisha ambayo nimezoea. Kwa hiyo kuacha itakuwa ngumu. Yani kuacha itakuwa ngumu. Japokuwa wazazi wamepiga sana kelele, achana hiyo kazi, tumekuona unaenda mgawani wanakumwagia pilipili, sijui wanakufanyaje, umeenda umemsingizia kesi muuza madafu amekosa na panga, sijui imekuwaje kwa. Najua wazazi, kama mzazi ana haki ya kusema hivyo, lakini atafanyaje? Yeye mwenyewe hela anategemea kwangu. Kwa hiyo Hivyo napambana, siwezi kumkubali mtu akiniambia acha ulipota. Yaani naweza nikampa sumu.
Pale unapokuwa unaingia kwenye akaunti yako pale unakuja kutaisha mtu anakutumia so comment fulani hivi ya matusi ambayo inakugusa wewe, unakuwa unafanyeje mtu kama na huyo?
Da. Hey.
Anakuwa anaponda kazi yako hii.
Yani mimi ni mtu bora nitukanie kwa mama yangu kuliko yani akasubutu kuniambia hujui kuchekesha. Ah, hiyo kitoga kinaniuma sana, yani kinaniuma mno. Kwa sababu haiwezekani watu wanisifie afu wewe uniambie sijui kuchekesha, sijui unaelewa vizuri. Yani ndo comment ambazo zinaniumaga, wanaonitukana wengi, sijui umeelewa. Alafu wanaotukana wengi ni makomediani wenzangu, sijui umeelewa. Mimi shabiki ambaye anafuatilia kazi zangu, bro, nakuhakikishia. Yani akiniongelea kwa ubaya, basi anakuwa na ila yake tu. Lakini wanaoniongelea vibaya, wanaoniharibia ni makomediani wenzangu ambao wanatamani kuwa kama mimi lakini hawawezi. Sijui unaelewa? Yeah.
Basi neno moja kwa mashabiki wako na mashabiki pia wa Sadi TV wasikia leo.
Mimi nawashukuru sana mashabiki wa Sadi TV, endeleeni kunifuatilia. Ripota wa Mchongo nitaendelea kuwaletea matukio live bila chenga. Yaani mpaka waniue, matukio yatazidi kuja. Juzi kati hapa sauti ilikuwa imekauka lakini nikaingia mtaani hivyo hivyo. Umeelewa? Hapa mimi nimepona juzi hapa, nimepona juzi hapa. Umeelewa? Jamaa kanikanyaga wapi? Kisemvule. Nimeenda Kisemvule sasa hivi mimi siendi kule. Kwa sababu nilisimamisha njia kule nikakanyaga.
Kwa nini?
Umeona, yani mpaka kuja kuondoka hapa nimetolewa pale kwa mtiti. Kwa nasubiri subiri. Kwa hiyo yani nawaambia tu kwamba kwa visanga nilivyopitia waendelee kunifuatilia na vitu bado vingi vinakuja, matukio bado mazito. Nitaenda sehemu ambazo watu hawatarajii. Umeona?
Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, naweza kuomba tu subscribe, like, comment wa kwanza kupata updates za hapa nyumbani. Nilikuwa na ripota wa Mchongo. Bye.